Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Baba Levo.
Baba Levo.
Baba Levo ameweza kutoa ujumbe mrefu kwelikweli kwenda kwa Shilole baada ya Shilole kufunga ndoa siku ya jana, na ndoa ambayo ilikuwa ni kimya kimya, lakini tumekuja kujuzwa na picha moja tu.
Yep.
Wewe umeona kuna picha zaidi ya hii?
Picha za harusi za aina hiyo zipo ni tofauti tofauti, kuna zile akasimama kafanya hizo, si ndio hizo?
Ah, okay. Mimi nilikuwa nafikiria kuna picha alafu moja tu.
Yeah.
Kumbe lakini zipo.
Hapana, zipo za kusimama, kakaa, kanafanyaje? Kwa picha za harusi zipo, yani sio moja tu, yani aina moja.
Okay.
Zipo lakini watu hawaonekani.
Watu hawaonekani.
Kwamba ukumbini si ni ya mshamsha, hizo hizo tu zinazoonekana zinazosambaa.
Au haikuwa na watu, ilikuwa labda na mashehe tu na
Huenda tu mashehe tu na watu baadhi nini fresh. Unajua ndoa za Kiislamu hazinaga ni popote tu unaweza kafunga tu, yani hata saa 10 mkaunga.
Sema labda utake mwenyewe sasa kutengeneza party kubwa.
Kama nataka sifanye party iwe kubwa sana kivile, kwa sababu ukitaka kumaliza mnamaliza tu hata ndani ya dakika 10 mshamaliza kila kitu, mshashikishwa mikono na shehe, mshaombewa dua pale, mke na mume hapo anaondoka. Tumefunga ndoa sasa. Jana unasema tumefunga ndoa, lakini kishikaji tu yani. Unajua zile
Okay. Sasa Baba Levo bwana amekuja hapa na kuandika ujumbe mrefu kweli kweli kwenda kwa Shilole. Unajua tena Baba Levo na Shilole ni mtu na rafiki yake.
marafiki
Ni mtu na dada yake.
kitambo sana.
Shishi Gang.
Yani wale ni kitambo sana wapo, ni mandugu wale. Yani unajua ni marafiki mnakuwa mandugu. Hao ndio washakuwa hivyo sababu Baba Levo na Shilole. Toka zamani sana wapo wote, wapo wote kwenye anamtungiaga nyimbo Shilole nini, akihitaji kama nataka nitoe goma fulani hivi, Baba Levo niandikie mstari, anamwandikia, mesha naenda kama kawaida.
Wanatungia dadi nani Baba Levo si ndo anamtungia nyimbo. Okay. Sasa Baba Levo bwana amekuja kumpost hapa Shilole na Romy 3D na kuja na kusema kwamba hongera sana Shilole. Hongera sana.
Shilole.
Nitumia muda huu kuyarudia maneno ninayokuambiaga kila siku.
Sawa sawa.
Nitumia muda huu kuyarudia maneno ninayokuambiaga kila siku. Kama hautabadilika, hata hiyo ndoa itavunjika tu. Hey.
Safi sana. Au ndo maana ya urafiki. Yaani hapo inabidi usiogope kwa sababu Baba Levo yule aga anampaga vidola dola, anasemaga nikienda kwa shishi pale nakula na pewa na viela. Kwa lakini ule mambo ya kupewa vipesa kabidi aweke pembeni kwanza. Anabidi amchane sasa. Tunaanza na kuchana sasa. Umepata ndoa, umefunga ndoa. Lakini nakukumbusha yote maneno ambayo anakuambiaga kila siku.
Kila siku.
Sawa sawa.
Kama usipobadilika, hata hiyo ndoa itavunjika tu.
Kwa maana yake Shishi ana tabia zake ambazo Baba Levo huwa anamsihi kwamba hii tabia iache, hii iache. Kwa usipobadilika utabadilisha wanaume wengi mno, kwa badilika.
Badilika. Akamwambia kwamba badilika dadangu, punguza utemi, punguza ubabe, punguza wivu usio na msingi.
Okay.
Kwa maana yake Shilole ni mtemi, ubabe.
Babe yani ule kujikuta ile unajua utemi yani kwamba yeye ndo katanda nganda pale yani kashika yani yeye ndo kiti kakikalia. Kwa hiyo hakuna wa kunipanda kichwani hata kama ni mume wake.
Maana yake ndio hiyo eh.
Ubabe nini afu unajikuta we
Inawezekana tu Uchebe kumbe alikuwa Baba Levo anamuona Uchebe yuko sawa.
ya kabisa. Inaonekana hata kipindi anamtania Uchebe alikuwa anajua kusema lakini ukweli ni 1 2 3. Unaona Shilole ndo chanzo, anajua Shilole aga ni sio mtu wa kushaurika, labda Shilole anajikuta mbabe. Kwa hiyo ubabe wakina Nuhu mpaka si bado yupo nao. Kipindi anampiga Kanu Mziwanda mpaka si bado ubabe yupo nao.
Anasema badilika dadangu, punguza utemi, punguza ubabe, punguza wivu usio na msingi. Kama umekubali kuolewa, badilika kuwa chini ya mwanaume wako hata kama unamzidi hela.
Safi sana.
Ile jamaa ili lina akili kumbe sometime li Baba Levo.
Mmoja ya makini sana. Baba Levo anaga akili.
Sasa wewe anaropoka ropoka sana, matani matani mengi.
Baba Levo unajua matani mengi, lakini kuna unajua hadi mtu kuwa kiongozi wa wananchi yuko vizuri. Maanake yale ambayo tunaonaga mtandaoni akienda labda kwa uongozi wake anakuwa serious na mambo. Kwa hiyo hapa anatumia maneno ya busara kumuonya rafiki yake kwamba mwanaume lazima siku zote anakuwa juu, mwanamke hata kama anamzidi kipato kuwa chini. Unaona? Kwa hiyo anamshauri ushauri mzuri sana. Ushauri mzuri sana.
Anasema kama umekubali kuolewa, badilika kuwa chini ya mwanaume wako hata kama unamzidi hela. Usipoviacha hivyo ambavyo navyo, Rajabu atashindwa kuvumilia. Atafanya maokoto, kwamba atafanya maokoto alafu atakimbia.
au ataanza visa ili mwachane.
Okay.
Kwamba usipoviacha hivyo ulivyo navyo, Rajabu atashindwa kuvumilia.
Okay.
Atafanya maokoto
Ndio maana ni maokoto.
sijui, alafu atakimbia au ataanza visa ili muachane.
Kweli. Au maokoto maana yake atakusanya vya kwa pesa pesa pale nini
Kwa kwamba atafanya maokoto, yani maana yake atachukua kama ni nguo zake, kila kitu chake tena, maokoto.
zake nini, anaondoka zake. Maokoto.
Yani ataokota kilicho chake, Atatembea.
Atatembea zake.
Au atafanya visa
ili muachane. Bonge la ushauri sana, bonge la ushauri. Nimependa Haya maneno hayo ya mzazi au nani, kwa sababu huyu hapa anamfahamu.
Shilole ashike maneno hayo. Ni zaidi hata ya maneno ambayo
Unakuta mzazi yeye toka amemzaa ni haya mambo hajawahi kumshauri, hajawahi kumwambia kitu chochote, ni kwa anamwacha tu yanaenda. Lakini BABALEVO ambaye anamfahamu amebidi amshauri, asimame sasa kama kaka kwamba usipobadilika hii tabia ndugu yangu, tutakuwa tunasikia tu kwenye ndoa. Mwaka jana, mwaka uliopita nilifunga ndoa, nimekaa mwaka mmoja na nusu tena nimefunga ndoa nyingine. Kwa hiyo inatakiwa ubadilike, mambo mengine yaendelee.
Da, kitu kizuri sana.
Amemshauri kitu kizuri sana. Nimependa sana. Mimi nimependa kiukweli. Nimependa sana. BABALEVO Yenye busara.
Ni maneno mafupi lakini yenye busara.
Kwa ukiacha utemi, ukapunguza na wivu. Unajua sometimes wivu, wanasema wivu kwenye mahusiano lazima uwepo lakini usizidi.
Ndio.
Unaona kwamba kuna kitu, kuna message, kwa sababu wivu ndio chanzo cha ugomvi. Labda ametuma message, umeona message, nataka simu, nataka simu, ugomvi umeanza. Yaani ule sometimes assume kama vile mambo hayapo, katuma message, wewe assume kama hiyo message labda ni ya kazi. Wewe usihisi kitu chochote. Wivu unasababisha wivu ni kidonda, alafu inasababisha mahusiano yanavunjika. Kwa lazima awe makini sana Shilole.
Bwana, hapa comment za watu zimekuwa ni nyingi nyingi sana. Huyu hapa anasema kwamba haya maneno yana busara sana, ila ungekaa na Shilole mwenyewe mwambie, ingekuwa ni busara mara mbili kuliko kuja kuandika hapa. Kwa hiyo Shilole anaonekana ni mkorofi, ni mbabe na kwamba na kwa mwanaume hii haijakaa sawa, hata kama ndo ukweli.
Lakini nishamwambia, alikuwa anasisitiza.
Sema, narudia maneno ninayokuambiaga kila siku.
Kama dadangu punguza hiki, wewe Shilole acha hiki, acha hiki na hiki. Kwa hiyo yeye kamshauri. Kwa maana kama atabeba, kama atasema hapana, mimi naendelea na maisha, naendelea na ubabe ubabe fresh, lakini akashamfikisha ujumbe, akashamshauri. Kwa maana yake yeye kazi mkichwa.
Sasa kwamba kwani maisha yao yapo wapi? Fikiria kutumia kichwa. Kwa sababu kwamba inaweza ikawa ni ujumbe kwa Shilole, lakini ukiangalia kwamba kiuhalisia kuna wengi kawasemea hapo. Nadhani ni mahali sahihi kuwepo huu ujumbe ili ufike kwa wengi wenye tabia kama hizo.
Wajifunze pia.
Of course.
Anaweza kawa ni Shilole pia, lakini na wewe pia utajifunza kupitia ujumbe.
Weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.